Vyama vya upinzani vimefanya mkutano mkubwa katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi kwenye kiashirio kwamba muungano uliobuniwa wa National Super Alliance, yani NASA, unanuia kuibandua mamlakani serikali ya Jubilee. Mtazamaji, kwenye mkutano huo ambao umekamilika kwenye muda usiokuwa mrefu, wanahabari wenzangu hivi sasa Duncan Khaemba pamoja na Mark Namaswa walifuatilia taarifa kuanzia nyakati za asubuhi hadi sasa, na hivi sasa basi nawasiliana na mwanahabari ambaye ametoka tu, Mark Namaswa, ili atuarifu tu na jinsi hali ilivyokuwa kuanzia nyakati za asubuhi. Kumekuwa na hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali kuhusiana na mkutano huu. Labda Mark Namaswa, kwa manufaa ya mtazamaji wetu ambaye hakuweza kupata mkutano huu ama kilele cha mkutano huu ambao ulikamilika muda mfupi uliopita, nyakati za asubuhi, dhumuni kuu la mkutano huo labda ulipata kusikia ni gani kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao walikuwa kwenye mkutano huu katika ukumbi wa Bomas?
Manzu, hawa viongozi ambao wamefika hapa wa upinzani kwenye mkutano wa Bomas wa NASA walikuwa wametangaza hapo Jumatatu kwamba watakuwa na mkutano mkubwa leo ambapo watakaribisha wanachama wa vyama tanzu ambavyo vitakuwa kwenye muungano wa NASA, na tulikuwa na hakikisho kwamba wakati huu watakuwa na muungano wa uhakika, watabuni muungano mkubwa kabisa wa upinzani wa uhakika. Na leo tuliona waliweza kuleta viongozi wote ambao walikuwa kwenye maeneo ama pande za upinzani, wakawaleta wote, kina Musalia Mudavadi, kina Nick Salat, wote wa KANU, ODM, Ford Kenya, Wiper, wote waliletwa hapa, na ulikuwa ama ilikuwa ishara kuu kwamba wapo kwenye muungano huu na wana ari kabisa ya kukabiliana na Jubilee wakiwa wameungana. Na hakikisho lao lilikuwa kuelekeza kura zote eneo moja. Kwa mfano, wote walikuwa wanasisitiza kwamba hawataki kura ziibiwe, na walikuwa wanasema kwamba ni muhimu sana kwa wafuasi wao ama kwenye ngome zao wafuasi wote wajitokeze ifikapo Jumatatu ili waweze kupiga kura ama kujisajili kwa upigaji kura, shughuli ambayo itaendelea kwa mwezi mmoja, na waweze kupata kura nyingi zaidi ili ifikapo wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Agosti tarehe 8 wawe tayari kabisa. Na sasa leo walikuwa na hakikisho, na walikuwa ukiona kila mmoja ama kwa mfano upande wa magharibi mara nyingi umejulikana kwamba wapigaji kura ama upigaji kura huwa kura zao zinagawanyika, lakini uliona leo wameshikana mikono wote, kina Mudavadi ulikuwa unaona washikana na Wetangula, wote wakisema kwamba kura zao zote zitaelekea kwenye debe moja. Na pia uliona semi za watu kama viongozi kama Kalonzo Musyoka wakisema hawana budi, iwapo itabidi waweke chini ari yao ya kuwa marais, ya kuwania urais, watafanya hivyo kwa sababu ya Kenya. Manzu,
Kuna swala moja la msingi hapa. Muungano huu, kila kiongozi aliyekuwa akisimama anapigia upatu lile swala la kwamba ni sharti tuiondoe serikali iliyoko mamlakani hivi sasa ya Jubilee. Je, kwa upande mwingine kuna sera zozote ambazo labda muungano huu wa NASA iliweza kuwatandazia Wakenya katika kuhakikisha kwamba wanakuwa ni wenye kufuata sera zile katika hali ambayo italeta marekebisho ambayo yanayohitajika katika serikali?
Wamekuwa wakisisitiza kwamba mara nyingi Wakenya wamekuwa wakinyimwa haki ya kupiga kura ama kura zao zinaibiwa. Walikuwa wakikumbuka leo pia walileta wataalam fulani kuhusu masuala ya uchumi na masuala ya siasa, wakieleza kwamba serikali ya Jubilee kwa miaka 4 ama 5 hivi ambapo wamekuwa mamlakani, kumekuwa na deni la nchi limezidi kukua kubwa zaidi, na wananchi kumekuwa na madai ya fedha kuporwa katika serikali, na wakuwa wamesema kwamba serikali yao ama sera yao kuu ni kuweza kuwa na upana ama waweze kuwa na uwazi katika uwazi na haki. Wanasema kwamba Wakenya wakipiga kura wanafaa wapige kura wakiwa na uhakika kwamba kura zao zitahesabika kihaki na fedha za serikali ama fedha za umma ambazo zinatoka kwenye ushuru zitakuwa zikitumika kwa njia nzuri ili waweze kuondoka kutoka kwa mfumo wa sasa ambao wanadai kwamba serikali ya Jubilee imezidi kueneza wanadai serikali ya Jubilee imeeneza ufujaji na haijakuwa na uwazi, na pia imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa njia inayofanana kama ya ubepari. Na pia kumbuka, leo ilikuwa siku ambapo wawaniaji kutoka kwa vyama ambavyo vinatarajiwa kujiunga na NASA Walifika hapa na walikuwa wengi kabisa, na hivi sasa tunaye mmoja kutoka maeneo ya magharibi ambaye anaweza kutueleza ni yapi matarajio yake kwenye muungano huu, mambo yatakuwa vipi. Hebu tueleze jina lako, tueleze unatoka wapi, unawania kiti kipi na leo kumekuwaje?
Mimi naitwa Hudson Omenda Magomere na mimi nagombea kiti ya Vihiga kama mbunge, na mambo ya leo itapatia Jubilee kazi kubwa sana ambayo haiwezi kuaminika, kwa maana tuo tu tulisema Kibaki tosha, na raundi hii wakitupatia mtu mmoja, najua ya kwamba Jubilee itaenda nyumbani kama nchi zingine vile zimefanya.
Mara nyingi mkoa wa Magharibi unasemekana kwamba hakuna umoja. Mara nyingi wanasema Wabukusu, wa Maragoli hawana umoja. Mnaonaje kutokana na maazimio ya mkutano huu na viongozi, umoja huu utapatikana?
Umoja huu umepatikana kwa sababu wakati tulikuwa huko Bukhungu Stadium tulichagua Mudavadi kuwa kiongozi wa Waluhya, na mimi nimeona hapa kwa maana nimefurahia wale ambao hawakuwa wakina Wetangula, wakina Khalwale wamekuja pamoja na nimeona wakisalamiana. Kwa hivyo siasa sio uadui. Siasa unaongea hivi leo na kesho mnakuwa pamoja. Mimi najua ya kwamba Waluhya saa hii wameamka kutoka kwa usingizi wao.
La msingi leo limekuwa kuhusu usajili wa wapigaji kura. Una mikakati ipi wewe kama mgombezi kuhusu usajili wa wapigaji kura katika maeneo ambayo unatoka? Utaenda kufanya nini?
Sisi sasa wakati wanatangaza tusajili kura, tunaenda kufanya juu chini, door to door, ku make sure that kwamba mtu ambaye ako over 18 years na ana ID apate kura, na tutamuomba kura kama wengine watakavyoomba. Hatutalazimisha mtu kunipigia kura, bali tutawaambia vitu ambavyo tutafanya, alafu ndio waone ni nani ambaye anaweza kuwa kiongozi.
Shukran sana. Manzu huyu amekuwa mojawapo ya waniaji wa viti kwenye uchaguzi mkuu ambao unakuja Agosti tarehe 8, na ni mojawapo ya maelfu ya waniaji ambao walifika hapa kuweza kutia nguvu katika muungano mpya wa NASA ambao vigogo wa CORD na vyama tanzu vingine wamekuwa wakisisitiza kwamba muungano huu kuna mahali unaelekea. Na sasa hebu tutizame kuanzia Jumatatu ni wapi wataelekea kuhusu swala la usajili wa wapigaji kura. Manzu.
Asante sana, lakini Namaswa, naomba nikuulize swali moja tu kabla sija kuacha. Yote tisa pamoja na mapendekezo ambayo wametoa, kibarua kinachomsubiri mwananchi wa kawaida hivi sasa katika taifa la Kenya ni kibarua cha usajili wa kura kwa zaidi ya Wakenya milioni kama 5 hivi ambao wanasemekana kwamba bado hawajasajiliwa, ambao ni baadhi ya Wakenya milioni 9 ambao ni wamepata vitambulisho vyao vya kitaifa. Bila shaka hii ni changamoto kubwa, hususan kutoka kwa viongozi ambao walioko katika nyanja za siasa na hata viongozi wa kidini. Upande wa viongozi wa siasa, je, kuna mwito wowote ambao wamewatoa kwa hususan wale ambao wanaowania kupitisha ujumbe huu hadi mashinani kwa wananchi kuhakikisha kwamba kuanzia siku ya Jumatatu katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia siku hiyo Wakenya wengi basi watakuwa ni wenye kujitokeza na kujisajili kuhakikisha kwamba wamepata silaha yao ya kuleta mabadiliko wanayoyataka wenyewe?
Manzu, kumbuka mojawapo ya changamoto kuu sana ni vile vifaa vya BVR. Tunaelezwa kwamba kuna mitambo 8,000 ya BVR ambayo haifanyi kazi, na hilo ndilo litakuwa changamoto kuu sana kwa wapigaji kura wanapoenda kujisajili kuanzia Jumatatu. Lakini la msingi leo kwa waniaji ambao walifika hapa ni kwamba kura ndio ngao ya pekee ya kupeleka muungano wa NASA mbele, na wote wameshauriwa kwamba wakitoka hapa wawe wakijiuliza kwamba ni lipi wamefanyia NASA, sio NASA imewafanyia lipi. Na sasa wakitoka hapa, jukumu lao kuu sana ni kwenda kuwarai wale wote ambao wamehitimu umri wa miaka 18 wenye vitambulisho na wanaweza kupiga kura ifikapo mwezi Agosti tarehe 8. Na sasa kibarua chao sasa ni kuenda kuwa kama wahubiri wa swala ama wale walimu wa kuelimisha Wakenya wote kuhusu swala la upigaji kura. Na wote sasa injili yao kutokea sasa itakuwa injili ya nendeni nje, mjisajili, mpige kura, NASA isonge mbele. Manzu.
Asante sana Mark Namaswa, na tunafurahi sana kusikia mawili hayo matatu kutoka katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi ambako